Umia nayo na ingekuwa wewe ungeasusa, ila unaniona bila.
Suala la maadili kwa wasanii umekuwa ni mjadala usio na kikomo, hasa unapozungumzia suala la mavazi.
Kipofu haoni chochote kinachoendelea, hata kiziwi nahisi kutetwa kinachoongelewa, ila mimi naona, nasikia, naumia, navumilia.
Muziki wa bongo umekuwa ukiingiliwa sana na tamaduni za kisasa. Lakini Frank Ngumbuchi maarufu kama Foby amepingana na hilo kwa kiasi chake na kuendelea kutoa nyimbo zinazoakisi maadili ya Mtanzania halisi.
Nyumbani baba ndo wa kwanza kukabiliana nalo, na likiletwa jambo wewe ndio kwanza. Yeah.
Iwapo unazungumzia kuhusu muziki mzuri, basi Foby ni mwanamuziki makini ambaye amekuwa na ushawishi kwa kuwa na mashabiki wake, ambaye anatamba na nyimbo kama Kitanda na Punguza zilizompa umaarufu mkubwa Tanzania.
Unajua pambo la penzi ni pesa, mara ukisema nguvu watu wa jimdo wanaosalitiwa, ukisema dawa ni tango, kina janjaro walikeshwa nalia. Yale mambo ya kutetemesha na roho kisa hutuma, wala sio yale sio wala sio mbaya. Unatamani nihamishe moyo wangu kwako japo nusu saa. Tegemei kitanda, kitanda, sijawahi tegemea kitanda, kitanda. Unataka sema unataka iweje? Kama maneno ya babu nishatumia bado unaniona bwege.
Licha ya kuwa msanii mchanga, lakini Foby ameendelea kupigania ndoto yake kwa kuendelea kutoa nyimbo zinazokonga nyoyo za mashabiki. Rose Masaka, TBC, Jaramba, Serebuka.